Sasa wakili tajika Danstan Omari ametangaza kuwa atawania kiti cha useneta wa Nairobi katika uchaguzi ujao. Omari amesema kuwa seneta wa sasa Edwin Sifuna ameshindwa na kazi yake ya kupiga darubini jinsi fedha za Nairobi zinavyotumiwa na gavana Johnson Sakaja. Omari alizungumza na mwanahabari wetu David Muthoka kuhusu ari yake pamoja na ni kwa nini anataka kuwania kiti cha useneta Nairobi na sio kiti kingine katika eneo lingine. Tumsikilize.
Ikiwa imesalia chini ya miaka 3 ili wakazi wa Nairobi waelekee tena debeni kuchagua viongozi wao, mbio za useneta wa Nairobi zimeanza kupamba moto. Kwenye mahojiano ya kipekee na runinga ya NTV, wakili Danstan Omari alipasua mbarika kuhusu ari yake ya kuwania useneta wa Nairobi dhidi ya washindani wengine, akiwemo seneta wa sasa Edwin Sifuna ambaye atakuwa akikamilisha muhula wake wa kwanza na ambaye anatarajiwa kutetea kiti chake.
Nairobi needs a solid person to be a senator. Sifuna is a solid person, but the politics of Nairobi are like this. In 2013, the first elections under the new constitution, Kidero was the governor, Sonko became the senator. In 2017, Sonko became the senator. Sonko became the governor, Sakaja became the senator. In 2022, Sakaja became the governor, Sifuna became the senator. So this is the time for Sifuna to be the governor. And therefore, I will be in the race to take over from Sifuna, because as lawyers we are presidents, so that in 2032, I will also be the governor of Nairobi.
Omari mwenye umri wa miaka 60 na ambaye kwa zaidi ya miaka 10 amekuwa akimenyana mahakamani na mawakili wenzake, majaji na washtakiwa mbalimbali, amesema yuko tayari sasa kujitosa kwenye ulingo hatari wa siasa, kumenyana na wanasiasa kama tu alivyojitosa kwenye uwakili alipokuwa mwalimu.
Nairobi needs solid, focused, articulate, resolute, and somebody who can stand firm. This is the city where the head of state sits. This is the city, the city of Africa. It can't have somebody who doesn't have a profile.
Sababu yake kuu ya kuwania useneta ni kuhakikisha kuwa fedha ambazo kaunti ya Nairobi hupokea kutoka kwa serikali kuu zimetumika ipasavyo, kibarua ambacho Omari anasema kimemshinda Seneta Sifuna.
My brother Sifuna came in on the wave of ODM. He never came in as Sifuna. I want to come in as Omari, who has been to court, who has defended those hawkers, who has defended those touts, who has defended the boda boda guys, who has listened to the business community. The business community does not only mean multi-billionaires or multi-international companies. The business community in Nairobi starts from the smallest business of 5 shillings to the billions of resources. That is the voice missing in the Senate.
Omari, mzaliwa wa Nyamira, ametetea uamuzi wake wa kuwania kiti cha useneta Nairobi na sio mashinani, na kusisitiza jogoo wa kijijini anaweza kuwika mjini pia.
When you look at Nairobi, Nairobi is cosmopolitan. I'm not a villager. I've now grown from Nyamira where I was born. I've now come to the Kenyan country. I'm now an international person.
Wakili huyo hata hivyo amedinda kufichua chama ambacho atakipeperushia bendera kwenye mbio za useneta Nairobi.
When you see anybody hanging around a party, that is a person who doesn't have credentials. I will stand, whether I stand as an independent candidate, whether I stand on any party, I will sell my policies, I will sell my position as Danstan Omari. Do you, my brother, my sister, my citizen, my voter watching NTV, do you trust Omari? Don't trust parties. Those are useless things that are developed for the sole purpose of acquisition of power.
Endapo wakili huyo atafaulu, atakuwa akijiunga na ulingo ambao umejaa mawakili wengine, ila kwanza ana kibarua cha kushawishi wakazi zaidi ya milioni 5 jijini Nairobi kuwa anatosha. David Muthoka, NTV, Nairobi.